Mchawi atafurahia sana. Na kwa sababu gani? Yeye tayari ako na maagano katika maisha yake. Nanipata? Mapepo ukiyafukuza ama mizimu ukiifukuza, itakwambia huyu hatumwachi, ni wetu. Ukiuliza kwa nini mnasema ni wenu, ni kwa sababu alikula nyama zetu. Nikaona nyama kuna hata Na ndiposa unaona watu wengi, hata vile unavyoona tunavunja madhabahu hapa, kuna watu ambao bado madhabahu zao kuisha ni ngumu, maana mnapiga madhabahu hapa, mkishachoma mnapiga fire, mkimaliza kama mwezi mmoja, wiki mbili tatu, tayari ameshakula nyama za miungu zao. Ama haleluya. Siku moja kuna mama alikuwa anakujaga hapa sana, akakuja, nikamwambia mama, wewe kwa nini huachani na waya? Hata mimi hata sikwenda huko. Ha? Wanafikiri mimi nimemgoogle, nimeona tayari yeye amekula nini? Yeye ndio kwanza chairlady ya hiyo ukoo. Bwana aliposhuka hapa, si alunga anguka hapa akatapika nini mchele yote. Vile vile alikula na nyama hapa. Hakurudi tena hapa. Sasa mtu alienda kunitoa mchele yangu, alikuwa na njaa. Sasa tulinidanganya kwamba wewe hujaenda huko. Sasa Roho Bwana ameshuka ametoa, sulienda huko, mchele ndio huu. Si ati ninawanyima mchele wenu. Ile inakuwa na shida katika maisha yako. Zile mchele ndio unaona watu wengi, na zile nyama ndio unakuta watu wengi wako na magonjwa ya uvimbe kwa mwili, wako na makansa, kila siku. Hakuna siku unaweza ukaendelea. Tuko mnanielewa? Shida iko wapi? Kama wameshakukamata katika remote zao za hizi nyama, kila saa utaota ukila nyama katika karamu. Unanipata? Sasa ujue hivyo katika maisha yako bado wamekukamata. Bado